Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aupae uhai ulimwengu wote. Kwa majina naitwa Towashi Musa. Kama ni mara yako ya kwanza kusikia sauti hii, ninakaa Tanzania, mji wa Dar es Salaam. Niko hapa kwa ajili ya kufikisha neno la Mungu ama ujumbe wa Mungu, kufundisha kwa ajili ya neno la Mungu. Kiuhalisia mwanadamu hawezi kufundisha neno la Mungu, ila ni Mungu ndani yake ndiye anayeweza kufundisha neno la Mungu. Nikisema kufundisha, ni Mungu ndani yangu ndiye aliyenipa msukumo wa kufundisha neno hili. Ni Bwana anaenda kutumia kinywa changu kwa ajili ya kufundisha neno lake. Haleluya. Sasa ninaomba tuombe kwa ajili ya kujikabidhi kwenye mikono ya Mungu, kwa ndugu, jamaa na marafiki, sehemu popote, sehemu yoyote ulipo, upate kuvuviwa na uweza wa Roho Mtakatifu unaposikia somo hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Ninakabidhi mikononi mwako wasikilizaji wote, ndugu, jamaa na marafiki, sehemu yoyote alipo, upate kumfunika kwa utukufu wako na nguvu zako, ili akapate kulielewa neno lako na kuliishi sawa sawa na mapenzi yako. Ni wewe Bwana unayetuwezesha kwa chochote. Sisi sio kitu, bali ni wewe Bwana utuwezeshaye. Mungu, ninaomba ukanifunike kwa utukufu wako na nguvu zako, ukatumie kinywa changu na mdomo wangu Bwana kufikisha neno lako, ukashike maarifa yangu, ufahamu nilionao Bwana ukautumie kwa ajili ya mapenzi yako. Usiruhusu ninene kwa fikira zangu, bali uweza wako ukatimilike na mapenzi yako yatimizwe. Ninaomba Bwana na kuamini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amenipa, namshukuru Mungu, Bwana amenipa kibali hiki siku ya leo kufika mbele zenu na tupate kujifunza neno la Mungu. Haleluya. Tupate kujifunza neno la Mungu. Bwana amenipa kibali kuja mahali hapa siku ya leo tupate kujifunza imani bila upendo wa Kristo haifai kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani bila upendo wa Kristo haifai kitu. Ninaomba mtu wa Mungu uniazime muda wako na masikio yako upate kusikia neno la Mungu kwa makini na uwe msikivu kusikia somo hili. Ili somo linalenga watu wote ambao hawajamjua Mungu na ambaye tayari wanasema kuwa wameokoka, wanapaswa kujua imani gani ambayo ni ya Mungu halisi. Unaweza ukawa na imani lakini hiyo imani ikawa bure kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na imani lakini imani ikawa bure kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaanza kwa kusoma maandiko kutoka katika kitabu cha Mathayo 22 kuanzia mstari wa 37. Mathayo 22 kuanzia mstari wa 37. Neno la Mungu linasema, Mathayo 22:37. Neno la Mungu linasema akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwanza unapaswa kujua imani ya kweli ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Maana hata maandiko yanasema hii ndiyo amri iliyo kuu. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo katika imani yako unapaswa kujua au kujichunguza kama hii imani kweli nilionayo, ninampenda Mungu kwa akili yangu yote, kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Imani bila upendo haifai kitu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Imani bila upendo unakuwa hujaenea kabisa. Maana imani lazima upendo uwepo. Kwanza lazima upende Kristo. Umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Hapo ndipo mzizi wa imani ulipo. Ukiwa na imani lakini humpendi Mungu kwa asilimia zote, unakuwa wewe bado umepungua. Haleluya. Haleluya. Wakristo wa siku hizi, Wakristo, naongea na watu walioamini, wanasema wanampenda Mungu lakini stili kuna mambo ya dunia ambayo wanayafanya. Nampenda Mungu, naangalia mpira.
Nampenda Mungu kwa akili zangu zote, lakini toka saa 1 mpaka saa 5 naangalia movie. Nampenda Mungu kwa akili zangu zote, siku ambazo sio za ibada unafanya mambo ambayo ni machukizo ya Mungu, na Jumapili au Jumamosi unaenda ibadani. Siku ya Jumapili au Jumamosi ndiyo anaona sasa ni siku nzuri ya kumkumbuka Mungu wake. Lakini hizi siku zingine Mungu anampuuza na anafanya mambo kinyume na mapenzi ya Mungu, kama watu ambao hawamjui Mungu. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Unapaswa kujua imani ya kweli ni ipi. Imani ya kweli ni kuwa na upendo katika Kristo, ni kumpenda Mungu wako kwa moyo wako wote. Haleluya. Kweli unakuta unaingiwa na tamaa ya kupenda kitu chochote, lakini hautakifanya kwa sababu kuna upendo ndani wa Kristo ambao unazidi upendo wa kitu chochote duniani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya. Kwa hiyo unaposema unampenda Mungu, una imani na Mungu, lazima umpende Mungu wako kwa akili zako zote. Usipompenda Mungu kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, bado hauna imani ya kweli, kwa sababu imani ya kweli lazima iambatane na upendo. Kama yeye Kristo alivyokufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na sisi tunapoamua kumfuata, tunaachana na kila kitu kwa ajili yake. Haleluya. Tunaachana na kila kitu kwa ajili ya mapenzi yake. Sisi tu wapenzi wa Kristo. Kwa hiyo kama wewe mpenzi wako hapendi kitu fulani na unakifanya, basi huyo mpenzi wako umpendi sawa sawa. Haleluya. Haumpendi sawa sawa. Haumpendi sawa sawa. Kama ungekuwa unampenda sawasawa, ungeenda kadri na mapenzi yake, kadri na anavyotaka. Haleluya, ndugu katika Kristo. Ungeenda kadri anavyotaka. Tufungue kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza, sorry, Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 27. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Amina. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili nabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za uponyaji, kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina zote za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sana karama zilizo kuu. Hii hata hivyo na waonyesha njia iliyo bora. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe sana. Anauliza, Mungu ameweka mitume, manabii, walimu na kadhalika. Sasa na Paulo hapa anauliza, je, wote ni mitume? Je, wote ni walimu? Wote ni wanaponya? Wote wananena kwa lugha? Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Ijapokuwa kuna hivi vyote, lakini neno la Mungu linatuhimiza kuzitaka karama zilizo kuu. Karama zilizo kuu ni amri kuu mbili ambazo Bwana alisema hizi ndizo amri kuu: kumpenda Mungu wako kwa akili yako yote, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, na kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Kama wewe ni mtume alafu huna upendo wa Kristo ndani, utume wako utakuwa kazi bure. Kama wewe ni mwalimu, una karama ya Mungu amekupa kabisa karama ya ualimu. Mungu amekupa kabisa, amekupa nafasi kabisa, wewe ni nabii. Haleluya. Lakini kama huna upendo wa Kristo, huo unabii ni kazi bure.
Haleluya ndugu katika Kristo. Haleluya watu wa Mungu. Kama huna upendo, hiyo karama ulionayo, huo unabii, huo utume unakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo tuzitake sana karama zilizo kuu. Paulo hapa anasema nawaonyesha njia iliyo bora. Ili imani itimilike lazima kuwe na upendo. Sio wewe ni nabii, sio wewe ni mtume, lakini unasengenya watu, unaongea watu, huna upendo wa Kristo ndani. Unakuta ni mtumishi wa Mungu lakini anahukumu watu, anaongea mambo ambayo hawayajui, pasipo kuuliza anaanza kueneza uvumi ambao haueleweki, na anasema ameokoka na anampenda Mungu. Haleluya ndugu katika Kristo. Lazima uwe na upendo katika Kristo. Kumpenda Mungu wako, kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Jirani yako ni mtu yoyote ambaye uko naye karibu, sehemu yoyote, sio mtu uliyejenga naye tu nyumba hapa wewe, hapa wewe, hapa yeye. Popote pale utakapokuwa, huyo ndio jirani yako, mtu yoyote atakayekuwa naye karibu pale. Uko kwenye gari, uko kazini, uko barabarani, uko wapi, popote utakapokuwa, mtu yule ambaye atakuwa karibu yako ndiye jirani yako. Unapaswa kumpenda kama nafsi yako. Huo ndio upendo wa Kristo. Ukiona huna upendo huo, basi imani ya kweli hauna ndani yako. Itake sana karama zilizo kuu. Itake sana karama zilizo kuu, maana hizi ndizo zinakamilisha imani ya mwanadamu kwa Mungu wake. Pasipo karama zilizo kuu, kuendesha vipawa ulivyonavyo, kuendesha karama ulionayo, utaenda kinyume na neno la Mungu. Utapewa vipawa vya kuombea watu wanapona, lakini utauza. Kwa sababu gani? Hauna upendo wa kweli wa Kristo ndani. Mtu atakuja na shida, anahitaji maombi, lakini utauza maombi, utauza vipawa vya Mungu kwa sababu huna upendo wa kweli ndani. Neno la Mungu linasema umepewa bure, toa bure. Haleluya! Hapo ndipo utakuwa umetimiza andiko la Mungu. Hapo ndipo utakuwa unatembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya! Hapo ndipo utakuwa unatembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya! Pasipo upendo, imani ni kazi bure. Hata kama ukiwa na vipawa gani, unaweza ukajiuliza, watu wanajiuliza sasa, mimi natabiri, mimi natoa unabii, mimi naombea watu wanapona, mimi nafundisha, kwani Mungu sina? Roho wa Mungu anagawa vipawa kadri na mapenzi yake. Sasa jukumu la kutimiza kuwa kwenye imani iliyo sahihi, kufikiria kwenye utimilifu wa imani ni maamuzi yako. Ni maamuzi yako. Kwa sababu una kipawa na unaweza ukawa na kipawa, unaomba, unafanya nini, lakini usifikie imani ya kweli. Ndipo neno la Mungu linasema kuna wengine watakuja wanasema, Bwana Bwana, tuliponya kwa jina lako, tulitabiri kwa jina lako, lakini Kristo atasema siwajui, siwajui, kwa sababu hawakuwa na upendo wa Kristo ndani, na ndizo karama zilizo kuu. Haleluya, ndugu katika Kristo. Wewe kuwa nabii alafu huna upendo wa Kristo, Bwana atakukataa. Wewe kuwa mwalimu lakini huna upendo wa Kristo, Bwana atakukataa. Wewe kuwa mchungaji lakini huna upendo wa Kristo, Bwana atakukataa. Wewe kuwa mtume lakini huna upendo wa Kristo, Bwana atakukataa. Kwa hiyo utume wako, unabii wako, ualimu wako, uchungaji wako utakuwa ni kazi bure. Haleluya. Utakuwa ni kazi bure. Utakuwa ni kazi bure. Tufungue kitabu cha Warumi 8 mstari wa 35. Warumi 8:35. Warumi 8:35. Neno la Mungu linasema 8:35, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Ni nani? Je, ni dhiki? Je, ni shida? Je, ni adha? Je, ni njaa? Ni uchi? Watu siku hizi wanapenda mapenzi kuliko kumpenda Mungu. Haleluya. Wanapenda chakula kuliko kumpenda Mungu. Je, ni upanga? Kweli imani ulionayo wewe unaweza ukaifia imani? Kama Mungu unamsaliti, amekupa vipawa, amekupa karama, wewe ni nabii unatabiri, wewe ni mwalimu unafundisha, wewe ni mchungaji, wewe unanena kwa lugha, unamsaliti. Upendo wa kweli hakuna ndani yake. Neno la Mungu linasema, je, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Upendo wa Kristo hautakiwi kutengwa nao na jambo lolote, iwe mapenzi, iwe upanga, iwe njaa, iwe adha. Tunavumilia kwa kila jambo ili mradi tuutimize upendo wa Kristo. Maana sisi tu bibi harusi na bwana harusi ndiye Kristo Yesu. Kwa hiyo Kristo Yesu anaona wivu dhidi yetu. Kwa hiyo hatuwezi kumsaliti kwa namna yoyote. Ndiyo maana ni kufa, ni kwenye shida na raha. Tunapaswa kumpenda kwenye shida na raha. Haleluya. Si unapitia ziki kidogo tu unaanza kuombaomba sasa. Unaanza kuombaomba. Utaenda kinyume na neno la Mungu. Utaenda kinyume na upendo wa Kristo. Pasipo upendo, imani yako ulionayo itakuwa kazi bure. Haleluya. Unakuta mchungaji muumini anamfuata, anataka kuomba au kuombewa au anataka aelezewe namna fulani, lakini akimtazama anaona huyu hana chochote cha kunisaidia, hawezi hata kunipa chochote. Anakupotezea, anakwambia nenda kaonane na nani huko. Kama asingeagizwa na Mungu kuja hapo, asingekuja kwako. Huyu ametumwa hapo na Kristo kwa ajili ya kupata kile kitu ambacho Kristo amekiweka ndani yako. Unapoenda kumupa rufaa ya kwenda sehemu nyingine, hujatenda kazi ya Mungu. Haleluya. Haujatenda kazi ya Mungu. Tenda kazi ya Mungu pasipo kujalisha nini. Umetoka kwenye ibada saa 8, una njaa sawa, lakini kuna mtu anahitaji huduma. Fanya kazi ya Mungu, maana hiyo njaa haiwezi kututenga na upendo wa Kristo. Haleluya. Hiyo njaa, hiyo adha unayopitia, hiyo shida unayopitia isikutenge na upendo wa Kristo. Maana Kristo ndiyo pendo la kweli. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kristo ndiyo pendo la kweli. Tuzitake sana karama zilizo kuu. Upendo wa Kristo. Tunatakiwa tunatoe maisha yetu kwa ajili ya Mungu. Neno la Mungu linasema ibada iliyo ya kweli ni kutoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai. Ndugu katika Kristo, mpendwa unayenisikiliza mahali hapa, je, umeutoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai? Mwili wako unauhangaisha, unapitia adha kwa sababu ya Kristo? Mwili wako wewe unaipitia kwenye maisha shida kwa ajili ya Kristo? Hizo shida hazikutengi na Kristo? Hayo matatizo unayopitia hayakutengi na Kristo? Unaanza kutafuta msaada sehemu nyingine, unaanza kutafuta msaada kwa waganga, unaenda kutafuta msaada kwa mafuta ya upako, unaenda kutafuta msaada ya maji ya upako. Hauendi. Upendo wa Kristo hauna ndani yako. Tengeneza leo na Mungu wako. Piga magoti, muombe Mungu toba, omba msamaha kwa Mungu, kisha utembee kadri na mapenzi ya Mungu. Uzishike hizi karama zilizo kuu, na hazo ni amri kuu mbili: kumpenda Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Imani ulionayo ya kumfuata Kristo kweli, ukiweka huu upendo ndani ya imani yako, unafika pale Bwana anapopakusudia. Unajua Bwana amepakusudia wapi? Ni kufanana naye. Hauwezi ukafanana na Kristo kama huna upendo wa kuifia imani. Hauna upendo wa kulifia jina la Kristo. Hauna upendo wa kuteswa, kuvumilia kwa ajili ya Kristo. Lazima kuna adha tuzipitie. Haleluya, ndugu katika Kristo. Lazima kuna adha tuzipitie. Lazima kuna mateso tuyapitie kwa ajili ya Kristo. Hata kama likija jaribu gani, Hata kama Kristo ataniongelesha kufanya kitu gani, nitafanya ili mradi nina uhakika amesema Kristo Yesu, maana yeye ndiye wa mwisho kwenye vyote. Ikija kwenye swala la Mungu hatusikilizi mtu yoyote ila ni Kristo tu. Hata kama ni nani akienda kinyume na neno la Mungu, tutajitenga naye, kisha tutaambatana na Kristo. Hilo liweke akilini. Naongea kama na watu wenye akili timamu. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe sana. Fungua kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 15. Natembea kadri na maandiko, siongei kwa ufahamu wangu. Usiniangalie mtazamo wangu ukaanza kunidefine. Sikiliza neno na usikilize maandiko nasema nini. Sikiliza ambacho kinatoka kinywani mwangu na usikilize andiko linasema nini. Haya niliyoyaongea hapa sijajitungia wala sijaja mwenyewe hapa. Nimeletwa kuihubiri Injili, nimeletwa kufundisha neno la Mungu, na hapo ninafikisha, maana neno la Mungu ni upanga na ni hukumu. Ninayoyaongea hapa unayajua wewe mwenye kwenye imani yako unayatekeleza ama la. Roho yako inaguswa na neno la Mungu. Kama dhamiri yako inakusuta kwamba kuna jambo haliko sawa na Mungu, tengeneza, maana hatujui siku wala saa. Haleluya, ndugu katika Kristo. Waefeso 4 mstari wa 15. Waefeso 4 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu ana upendo sana kwa kutuletea neno ambalo ni mwongozo ili tuweze kufika pale ambapo anakusudia tufike. Sikiliza huu mstari kutoka katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, lakini tuishike kweli katika upendo. Imani pasipo upendo ni bure. Ni bure. Inatakiwa uishike kweli ambayo ni imani katika upendo na kukua hata tufikie yeye katika yote. Imani katika upendo, kweli katika upendo inatufanya tukue, tumfikie yeye katika yote. Kama alivyosema, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Hauwezi kuwa mtakatifu kama Kristo anavyosema muwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, pasipo kweli na ukweli katika upendo. Imani ya Mungu inaambatana na upendo wa Kristo. Imani ya Mungu inaambatana na upendo wa kweli. Na huu upendo wa kweli ni wa kumpenda Mungu wako kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, na kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Kama umeokoka, unasikia sauti hii, hauna upendo kwa ndugu yako, unamsema ndugu yako, unamsema muumini mwenzako, unamsema mtu wa mataifa, unamsema nani? Wewe msengenyaji, wewe huna upendo. Akikuomba mtu unamwambia sina na unacho, basi hauna kweli ndani yako. Wewe uokovu wako ni bure. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe sana. Nimetumwa kuitangaza hukumu na kufungua maarifa ya mwanadamu, maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ni wanajua kumpenda Mungu ni kuwa peke yako peke yako tu. Mungu hapana, anataka uambatane na kila kitu. Kila kitu kilichokuzunguka unatakiwa kukithibitishia kuwa wewe unamwabudu Mungu aliye hai. Tunapaswa kuwa kielelezo. Tunapaswa kuwa kielelezo katika imani. Je, nafundisha upendo? Je, nauishi upendo? Kila siku nasoma upendo, upendo. Je, nauishi upendo? Kila siku nasema nampenda Kristo, nampenda kweli? Ungekuwa unamaliza muda wako unaangalia TV hapo? Ungekuwa unamaliza muda wako kufanya mambo ya ajabu, kuongea watu? Ungekuwa unamaliza muda wako kufanya mambo kama hayo kama unampenda Kristo kweli? Kama kuna mtu amefanya shida au unamwona na tatizo, mfuate ukamuonye. Neno la Mungu liko wazi, kamuonye. Neno la Mungu linasema muonye jirani yako asije akakukosesha. Sio kwenda kumsengenya, sio kumkalia vibarazani. Chunguza uokovu wako, chunguza njia zako za uokovu, chunguza kumpenda kwako Mungu, chunguza imani yako, umefikia wapi na uko sehemu gani? Haleluya.
Haleluya. Leo kuna jambo nataka kufafanua hapa. Wokovu ni nini? Utauwa ni nini? Na utakatifu ni nini? Mtu akimkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi na akatubu na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, anakuwa ameokoka. Nisikilize kwa makini. Mtu akimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akatubu na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, anakuwa ameokoka. Ameokoka na nguvu za giza, ameokoka na nguvu za shetani, ameokoka na mashambulizi ya mwovu Ibilisi. Kwa hiyo yuko kwenye mikono ya Mungu, amejikabidhisha kwenye mikono ya Mungu. Cha pili, akishaokoka anatakiwa kuwa mtaua. Hapana kutenganisha haya mambo. Unapaswa kuwa mtaua. Wewe sasa uliyeokoka unayosema umeokoka, unapaswa kuwa mtaua. Kuwa mtaua maana yake ni kuyaishi mapenzi ya Mungu na kuliishi neno lake. Unaishi ndani ya neno, unaongea ndani ya neno, unatembea ndani ya neno. Huko ni kuishi kitaua. Ukishaishi kitaua, sasa tunakuwa watakatifu kwa kujitakasa, maana hakuna mkamilifu chini ya jua. Tunakuwa watakatifu kwa kujitakasa makosa yetu. Ndiyo maana kila siku tutaomba rehema, maana Mungu ametutaka tuombe rehema hata pale tulipokosewa. Hata kama mtu amekuuzi, mwambie Mungu akubariki. Neno la Mungu linasema muombee adui yako, mpende adui yako na uombee wanaokuudhi. Huo ndio upendo wa kweli. Lazima upendo wa Mungu utofautiane na upendo wa makanisa, upendo wa mataifa. Kumlazi. Lazima upendo wa Mungu utofautiane na upendo wa mataifa. Ukiona upendo wako unaendana na upendo wa mataifa, bado kuna mambo unatakiwa utengeneze, mpendwa. Kuna mambo unatakiwa utengeneze na Mungu ili ufikie kwenye utimilifu anaosema. Waefeso 4:15 imekwambia imani ya kweli katika upendo, hiyo ndiyo inayokusogeza kutimilika, kumfikia yeye katika yote. Pasipo imani, pasipo upendo kwenye hiyo imani yako, hauwezi ukafikia kwenye level anayoitaka Mungu. Na watakatifu tu ndio watakaolisi ufalme wa Mungu. Kama sio mtakatifu, hauwezi kulisi ufalme wa Mungu. Sio kuokoka unako kusema kwa kuokoka kila siku unaenda kanisani, haleluya, unavaa nguo ndefu, unafanya nini, unavaa kanzu. Hapana, hapana, hapana. Imani katika upendo, imani katika upendo. Hapa hatufanye mchezo, hapa hatuigizi, hapa hatuende kwa mazoea. Mungu hazoeleki. Mungu hazoeleki. Mungu anatisha, hazoeleki. Usipofuata misingi yake atakutema. Usipofuata misingi yake atakukataa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Atakukataa. Chunguza wokovu wako, chunguza imani yako inaelekea wapi, ndugu katika Kristo. Mungu anakupenda sana. Ndiyo maana amekuletea mwongozo wa Biblia, mwongozo wa neno lake, ili utembee sawa sawa na mapenzi yake. Atuache kujiaminisha sasa sisi tunajiita waokovu waokovu, alafu hatuna upendo, alafu tunasema tunatazamia ahadi ya Kristo ya ufufuo wa milele. Hapana, hautakuwemo kwenye hiyo listi kama huna upendo wa kweli. Hautakuwemo kwenye hiyo listi. Utambulia kupiga makelele tu na hakuna kitakachokufaidisha. Sasa roho yangu inauma. Kwa nini uishi kwenye uokovu unasema umeokoka, alafu siku ya siku uachwe? Siku ya siku usiwe kwenye listi ya watakaolisi ufalme wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa nini iwe hivyo? Unapaswa basi utembee sawa sawa na neno la Mungu, utembee sawa sawa na neno la Mungu ili uweze kuwa mlisi na Kristo Yesu kwenye ufalme wa Mungu.
Na hatuokoki tu kwa sababu tunatazamia ahadi, ni kwa sababu ya upendo wa Kristo alivyokufa msalabani kwa makosa yetu na tukafanyika wana wake. Tunapomkiri kuwa Bwana na Mwokozi wetu, tunahamisha ule upendo wa kutufia msalabani, na sisi tunayatoa maisha yetu kama ibada ya kweli. Tunaitoa mili yetu kuwa dhabihu, kuwa dhabihu ya Mungu kwa ajili ya kumwabudu Mungu kwa yote. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Petro wa kwanza 5 kuanzia mstari wa 4. 5 kuanzia mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, Petro wa kwanza 5:14, kumlazi. Petro wa kwanza 5:14. Neno la Mungu linasema, Petro wa kwanza 5:14 linasema, salimieni kwa busu la upendo. Salimieni kwa busu la upendo. Amani na iwe kwenu nyote mlio katika Kristo Yesu. Kila jambo kwa watu wote ambao wako katika Kristo Yesu lazima kuwe na upendo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Salimieni kwa busu la upendo. Inamaanisha mtu anapokuja kwako tu au anatakiwa auone upendo wa Kristo ndani yake. Hapo ndipo utakuwa umemsalimia kwa busu la upendo. Hata wewe unapomfuata mwenzako yeyote atakayekukaribia, unatakiwa kumsalimia kwa busu la upendo. Busu maana yake ni ukaribu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukaribu ule unapaswa kumkarimu mtu, kumfanyia ukarimu mtu kadri na mapenzi ya Mungu, kadri na upendo wa Kristo. Haleluya, kadri na upendo wa Kristo. Usije ukasamini kitu kwenye maisha yako kinachoharibika ukaacha kusamini mtu kisa ya hicho kitu, utakuwa huna upendo wa Mungu. Mtu anakuja kwako ana shida na unaweza kumsaidia, lakini unamwambia sina ndugu yangu. Hauna upendo wa Kristo. Tengeneza imani yako, tengeneza imani yako, tengeneza imani yako, tengeneza imani yako, tengeneza imani yako. Hakuna upendo, hakuna imani bila upendo. Haleluya. Hakuna imani bila upendo. Hakuna imani bila upendo. Tufungue kitabu cha Yohana 13. Yohana 13:34. Kila natembea na maandiko kwa sababu ili ujue kabisa hapa siongei kwa ufahamu wangu. Ninaongea kadi na mapenzi ya Mungu. Ninaongea kadi na neno la Mungu linavyonielekeza kuongea. Maana neno la Mungu ni hakika, ni kweli na ni hakika. Haleluya. Neno la Mungu ni kweli na ni hakika. Kwa hiyo nakusomea maandiko kabisa, nisije nikakuelezea tu ukasema huyu anayatoa kichwani mwake, na kutolea reference ya maandiko ikusudi hata wewe ukiwa huko ufungue Biblia ujilizishe ninachokiongea kinatoka wapi. Maana imeandikwa, chunguzeni hizo roho mjue zinatoka wapi, kwa Mungu au kwa shetani. Kwa hiyo ninapofundisha neno hili utajua ninatoka wapi, kwa kuchunguza kwa maandiko na ninachokiongea kinashuhudia. Haleluya. Yohana 13 mstari wa 34 na 35. 13 34 35. Yohana 13 34 35. Neno la Mungu linasema, amri mpya nawapa, pendaneni kama vile nilivyowapenda ninyi, ninyi mpendane vivyo hivyo. Haleluya. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ili uwe uitwe mwanafunzi wa Mungu, lazima upendane, lazima uwe na upendo wa kweli kwa wenzako, lazima uwe na upendo wa kweli kwa ndugu yako. Haleluya. Lazima uwe na upendo wa kweli, maana neno la Mungu linasema nawapa amri mpya. Hawa ni kwa watu walioamini. Bwana wetu wa Yesu Kristo asifiwe. Kama una imani na umeamini amri mpya nawapa, pendaneni kama vile nilivyowapenda ninyi. Kama Kristo alivyotoa uhai wake kwa ajili ya dhambi zetu, na sisi tunapaswa tupendane sisi kwa sisi. Unadondokea kwenye amri ile ya pili inasema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Neno la Mungu haliwezi kupingana. Neno la Mungu ni kweli na ni hakika. Ishi neno la Mungu upate Kulisi ufalme wa mbingu, upate kuwa na amani katika Kristo. Haleluya. Leo hii kuna watu ambao wanajiita ni waamini na wameokoka, lakini huyu akitega mgongo tu anaanza kusemwa, mwingine akitega mgongo tu anaanza kusemwa. Hapana, huo sio Ukristo wa kweli. Huo sio Ukristo, huyo sio Yesu huyo. Hakuna roho wa Mungu hapo. Wewe unaendeshwa na roho ambaye sio wa Mungu. Maana tumeambiwa tuzichunguze. Sasa nimechunguza. Ukiwa hivyo hauna roho wa Mungu. Hiyo roho haitoki kwa Mungu ya kusemana semana. Neno la Mungu linasema yeyote atakayekuwa anatembea kadri mapenzi ya Mungu, ukijiridhisha, ukiona naponya kwa ajili ya jina la Mungu, ukiona naponya kwa ajili ya jina la Yesu, kama ukijiridhisha huyu mtu anaponya kwa jina la Yesu, huyo ni ndugu yako. Haleluya, huyo ni ndugu yako. Sasa wewe umeokoka na ndugu yako yupo anaondoka, unaanza kumsema. Kama kuna jambo anaenda kinyume, mwambie wewe mwenyewe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mwambie wewe mwenyewe. Acha unafiki. Tuache unafiki. Tuache kusema tunampenda Mungu lakini hatumpendi. Tuache kusema nimeokoka lakini uokovu ni bule. Uokovu ulionao ni bule. Uokovu ulionao haukufaidishi kitu chochote. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Fungua kitabu cha Yohana, 5 mstari wa 42. Yohana 5 mstari wa 42. 5:42 neno la Mungu linasema, 5:42 neno la Mungu linasema, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Unaweza ukaokoka lakini huna upendo wa Mungu ndani yako. Haleluya. Hapa Yohana anawaambia yamkini. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yohana 5:42 neno la Mungu linasema, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Kristo, haya ni maneno ya Kristo. Yohana anaandika ni maneno ya Kristo, anasema yamkini eti yamkini. Nasema walakini nimewajua ninyi hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Maana ukiwa na upendo wa Mungu utamtambua yule aliyetoka kwa Mungu. Ukiwa na upendo wa Mungu utampenda ndugu yako. Ukiwa na upendo wa Mungu utamuombea yule ambaye anatembea kadri na mapenzi, atembei vizuri kwenye njia ya Kristo, ili kusudi na yeye apate neema ya kutembea kwenye njia ya Mungu. Ukimwona mtu wa Mungu utamthamini, kwa maana wewe utakuwa na upendo ndani yake. Lakini Kristo alimkataa, ndipo anawaambia. Hata leo kuna watu wanamkiri kwa kinywa tu kwamba nampenda Mungu, Mungu yupo, lakini ukimwambia unayaishi mapenzi ya Mungu, anaanza kukwambia niko kwenye neema. Wewe unamkataa Mungu. Unamkataa Mungu. Unamkataa Mungu. Unamkataa Mungu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamkunipokea. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo? Neno la Mungu linauliza. Kama unashindwa kuyasikiliza haya ninayoyaongea hapa, ambayo nimetumwa na Mungu kuyaleta, je, akija sasa yule anayesema kwamba nimeleta mimi kwa jina langu, je, utampokea? Ndiyo maana watu wanakimbilia miujiza kwa Mwamposa, ndiyo maana watu wanakimbilia mafuta, ndiyo maana watu wanakimbilia maji ya upako, kwa sababu wamemkataa Mungu na wamemfuata mtu ambaye amekuja kwa jina lake, anawapa na picha, nenda kabandike mlangoni. Ni huruma sana, ni huruma sana. Neno la Mungu halipo ndani yenu. Someni maandiko myaelewe. Kuweni na juhudi katika kutafuta maarifa ya Mungu, maana neno la Mungu linasema wana juhudi katika imani, lakini sio katika maarifa. Maarifa, kujua imani yako inapaswa kuambatana na vitu gani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Hapa na hilo ndiyo neno la Mungu. Ninawashukuru sana ndugu katika Kristo na ndugu wote mliosikiliza neno hili. Mungu akubariki sana na Mungu akujalie katika kuishi upendo wa kweli. Mungu akubariki sana. Ninaomba Mungu uendelee kulifata neno la Mungu, kuliishi kwa kila sekunde, maana neno la Mungu linasema atakaye zishika sheria zangu Ndiye atakayenikuwa amenipenda. Atakayenipenda mimi atazishika sheria zangu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu awabariki sana na ninawatakia usikivu mwema na kuliishi vyema neno la Mungu. Kama ni mara yako ya kwanza kusikia neno hili na unataka kumkiri Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, ninaomba basi ufuatishe maneno haya. Ufuatishe maneno haya upate kukiri neno la Mungu na usome maandiko sana ili uweze kulijua neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu yale yote ambayo nilitembea kinyume na mapenzi yako, makosa yote niliyoyatenda. Kuanzia leo ninakiri kuwa wewe ni Bwana Mwokozi wangu. Nitaacha yote na kukupendeza wewe. Ninaomba unisamehe. Mimi ni mkosaji, mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe na unipokee kuwa mwana wako, kuwa mwanafunzi wako siku zote za maisha yangu. Amina. Amina. Neno la Mungu litawale fahamu zako, litawale fahamu zenu kwa pamoja, ili lipate kukujaza maarifa ambayo utatembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mungu awabariki sana.